Juzi ametuletea shilingi milioni 800 za kujenga tena madarasa mwaka huu, hatuchangishani tena hapa. Na hiyo 800, milioni 800 ni kwa Bariadi, halmashauri ya Bariadi mji. Ameleta milioni 285 kujenga tena madarasa Bariadi DC, maana vijijini, hatuchangishani tena. Ametuletea pesa tunajenga vituo vitatu vya afya vipya kwa mpigo. Mheshimiwa Rais ametuletea shilingi milioni 900 tunakwenda kuikarabati hospitali yetu ya Samanda. Ametuletea shilingi milioni 300 tunajenga jengo la mapokezi la dharura. Ametuletea shilingi milioni 90 tukajenga nyumba za madaktari. Ametuletea shilingi milioni 450 tumeleta x-ray juzi baba. Wazazi wangu ndo zinafungwa pale. Mnaona kila mahala kuna mkandarasi anajenga, kila mahala barabara zinakuanguliwa, kila mahala barabara zinatengenezwa. Ametuletea shilingi bilioni 5 na milioni 800. Hivi ninavyozungumza VETA hapa Bunamara karibu hapa kuna chuo cha VETA cha kisasa kabisa ambacho mkoa mzima utatarajia hapa. Ametuletea shilingi bilioni 5 na milioni 150.
Kwa mwaka mmoja tu na miezi, lakini kazi anayoifanya mama yetu, nyinyi mmeshuhudia mkuu wa wilaya hapa akisema mabilioni. Mnaona anavyochapa kazi, mnaona anavyomwaga mapesa katika miradi mbalimbali. Ameahidi kuboresha afya na tayari ameanza kuboresha afya.
Mwenyezi Mungu tunakuomba umkinge rais wetu na umlinde kwa yule ambaye anayekuja na husuda, hasidi. Huyu ni mbaya sana, mwenye nia mbaya. Basi Mwenyezi Mungu mkinge rais wetu, na yule mwenye husuda, hasidi, Mwenyezi Mungu mkinge rais wetu, na yule ambaye anayekuja na ubaya wowote, Mwenyezi Mungu mkinge rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Vile vile Mwenyezi Mungu tunakuomba muongezee maono mama yetu, rais wetu wa Jamhuri ya Tanzania.
Kwa wema na ukarimu wako unaozidi kutujalia katika maisha yetu sisi sote wana wako. Tunakushukuru kwa ajili ya viongozi wetu wa serikali, mama yetu Samia Suluhu Hassan, rais wetu, makamu wa rais, waziri mkuu na viongozi wote wa nchi yetu pamoja na viongozi wetu wa mkoa na wilaya yetu ya Bariadi. Tunawakabidhi mikononi mwako. Tunakuomba e Baba mwema, utubariki, ututakase katika kusanyiko hili tulilo hapa.